Yo, Harmonize na Kajala sio siri tena. Unaambiwa wawili hawa wamerudiana na wako kwenye mapenzi moto moto huko behind the scene. Unatazama Mseto Media, mimi ni Princess Kiuli ambaye nina kazi moja tu ya kukuletea habari na taarifa zote kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani pia. Ili sasa uwe unafikiwa na taarifa zetu wa kwanza kabisa, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Tukiongelea kapo tano bora za mastaa wa Bongo ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano yakawavutia na kupendwa na wengi, basi huwezi kuiruka kapo ya msanii wa muziki toka kule Chitohori Mtwara, Makonde Harmonize na star wa Bongo Movie Kajala Masanja. Kapo hii bana imevutiaga wengi kwa aina yake kutokana na lifestyle, kushia vingi pamoja na muonekano pia. Lakini vile vile kapo hii ndio kapo iliyopigwaga vita sana ama kuvunjika na kurejeana mara nyingi zaidi, ambapo Harmonize amekuwa akionekana anapotaka kumrejesha bidada Kajala, basi yuko radhi kufanya lolote mpaka mtoto arejee mjengoni. Tuliwahi kuona akiweka mabango, akimpa range, chains, simu na vitu vingi vya thamani ili tu asali ya moyo wake irejee. Sasa baada ya Harmonize na Kajala kuachana, this time around Harmonize alionekana kwenda kutoka kimapenzi na Posh Queen, lakini baada ya muda fulani walionekana pia kuachana. Na baada ya hilo sasa, taarifa iliyopo ni kwamba Harmonize ameamua kurudisha majeshi kwa Kajala Masanja, ambapo wengi wanaamini huenda hapa ndiyo sehemu yake sahihi, ila spidi za ujana zinamponza. Fununu za chini chini sasa zimeanza na Harmonize ameanza kuthibitisha hilo. Majuzi Konde Boy akiwa kwenye show ya Samia Serengeti Festival kule viwanja vya Kawe, alipokuwa anaimba nyimbo ya Furaha Yangu Ni Wewe, alichomekea maneno akisema, mimi na Kajala tukigombana kesho ndo wapata nao.
Lazima wachukie, kama sio levo zao. Mimi na Kajala tukigombana, kesho ndo wapata nao.
Baada ya hayo, fununu zilianza kusambaa kuwa huenda wawili hawa wamesharejeana, sema hawajajiweka wazi tu. Sasa kilichokuja kutimua vumbi zaidi kuhusu wawili hawa ni baada ya Harmonize kuachia gari yake mpya aina ya Land Rover Sport toleo jipya, ikiwa na plate number yenye jina la Kajala 3. Gari hii ya kifahari sana yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 350 mpaka milioni 400 iliwahi kuonekana nyumbani kwa Harmonize kwenye parking ilipotua tu mjini Dar es Salaam, na leo ina plate number ya Kajala 3. Huku tukikumbuka huu ni kama mwendelezo tu, kwani Kajala 1 ilikuwa ni ile range nyeusi, Kajala 2 ikawa rangi nyeupe, na sasa Kajala 3 ni Land Rover new model. Kwa kufuatia hayo, wengi wanasema wawili hawa tayari wamesharudiana ama wako kwenye mpango wa kurudiana. Sasa we mtazamaji wangu, hebu niambie, kwa wewe wa kike, je, ungekuwa ni Kajala, ungekubali kupokea zawadi ya mgari huo wa thamani na kurudi mapenzini kwa Konde Boy? Au ungeachana na ninga hiyo na kuendelea na maisha yako? Na wewe mkaka wa kiume, funguka hapa. Je, ungeweza kumnunulia mtu zawadi ya gari ya kifahari kama hii ya milioni 350 ili kurudisha penzi? Ha, niachie comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Hii ni Mseto Media and once again mimi ni Princess Kiuli.
Noma.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com, tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Noma, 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 noma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.